Li mtu naliheshimu vizuri kabisa, unasema huyu ni msanii mzuri kabisa, anaimba vizuri. Linakuja leo natangazia leo lipo na mwanaume ndio mwanaume wake. Pumbavu kabisa. Ili Ed Sheeran sijui Ed Sheeran sijui Ed Shuruni sijui msanii wa huko nje huko. Yaani kweli watu, yani kwa nyimbo zote zile ndugu yangu, kumbe unamwambia mwanaume mwenzako. Dunia imeisha hizi. Yaani sisi tunasema nyimbo ni nzuri, nyimbo za mapenzi zinabembeleza, watu napenda nyimbo. Kumbe mbona alikuwa anamwambia mwanaume mwenzako? Alafu mwanaume mwenyewe ndio huyo hapo ndugu yangu. Da! Ah, hizi hapana. Mimi naambia katika kitu ambacho utakuja kujutia ni kuwa shabiki wa msanii wa Marekani au msanii wa nje. Yaani utajutia kabisa. Ila tuseme tu kweli, kwa dunia ya saizi kumechafukwa aisee. Yaani kumechafukwa. Kuna wale ambao waoni lakini unahisi. Na kuna wale ambao wanaonesha. Na kuna wale ambao wanaonekana kabisa. Lakini niwaambie tu saizi, chunga watoto wako. Wewe ni mzazi unayefuata, wewe ni kaka, wewe ni baba, wewe ni mama, chunga mtoto wako asije akakutana na haya mambo. Yaani cha msingi tu kuwa makini na familia yako. Kwa kweli. Yaani ni mtu aliyeheshimu kabisa. Leo linakuwa eti lishoga eti. Eti linaolewa eti kabisa, na linatangaza kabisa ndoa eti linatangaza kabisa kwamba eti lenyewe linaolewa, yani huyu ndo mwanaume wake na ndo si nimechoka. Ah, nimechoka aisee. Yaani mtu unamheshimu kabisa, anasema da msanii anaimba nyimbo yani zinaleta feelings. Kumbe alikuwa anamwambia mwanaume mwenzake, wewe nyimbo unazifeel. Unajua nyimbo kama mwanamke yani ndo unamuimbia, kumbe mwenzako alikuwa anamwambia mwanaume wake. Ah! I say, simuamini mtu, I say. Simuamini mtu yoyote. Simuamini mtu yoyote. Yaani awe msanii awe nani. Simuamini mtu yoyote. Yaani hizi bwana nibaki tu mimi mwenyewe. Mambo sijui kumshabikia mtu, sijui kumkubali mtu, sijui nani. Hapana kwa kweli. Ah, hapana. Ah, Ed Shuruni sijui Ed Sheeran, sijui Ed Sheeran.